Iqra FM.
Shilingi 100,000 kwa ajili ya kupata huduma ya gari, yani ambulance. Haya, mganga mkuu wa wilaya, nataka niulize, ambulance unatakiwa ulipie ama ni bure?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambulance Misungwi hatulipii na mafuta tunajaza.
Haya, sasa hapa wako watumishi wako wanaowaambia kwamba ambulance haina nini mafuta, utoe 50,000 au 100,000, na wananchi wako hapa wanatikisa vichwa, inaashiria kwamba ninayoyasema ni ya uongo au ya ukweli. Wananchi nauliza, ninayoyasema ya uongo au ya ukweli? Ambulance, mwakilishi huyu diwani wa ambulance, mwananchi hatakiwi kulipia. Ikitokea kwa mfano ajali imetokea siku ya Jumamosi au mgonjwa anatakiwa asafirishwe kwenda Bugando, bahati mbaya ni siku ya wikendi, mgonjwa ama familia ya mgonjwa inaweza ikaambiwa kwamba hapa sasa tulipo, serikali leo ni Jumapili, hatuna labda mafuta, kuna dharura, huyo mshika mafunguo za mafuta haipo, na mgonjwa ni lazima akimbizwe sasa. Akitoa ile 100,000 au 50,000, baadaye inatakiwa zifanyike taratibu, arejeshewe nini fedha yake, kwa sababu kisheria ambulance ni bure. Sasa imekuwa ni utamaduni kwenye baadhi ya vituo vya afya, wanakwambia bana, wewe sasa toa 50,000 kwa sababu mafuta hakuna. Yaani kila siku hiyo gari haina mafuta, toa halafu ili mgonjwa wako sasa. Kwa kuwa watu wanaogopa mgonjwa kupoteza maisha, wanatoa fedha, na si jambo la kawaida akarudi tena kufanya nini, kudai. Kwa hiyo elimu kwa wananchi ni lazima itolewe. Ambulance ni bure, mwananchi apelekwe kule kama amepewa referral kutoka hapa. Hayo ndiyo maagizo na sera ya serikali. Ikitokea kwa bahati mbaya mwananchi ametoa fedha, ni lazima fedha hiyo irejeshwe baadaye kwa muhusika huyo, kwa sababu hana haki ya kutoa fedha. Kwa hiyo utaratibu huu, mganga mkuu mfawidhi, na wewe unajua kwamba jambo hilo linafanyika ya watu kuweka mafuta kwenye ambulance kati ya 50,000 na shilingi 100,000. Kuanzia sasa fuatilia, na ukiliona hilo na endapo litaendelea, maana yake wewe umeshindwa kusimamia kituo cha afya cha Usagara. Tumeelewana baba? Haya, kuhamisha dawa zinazotakiwa kutolewa bure katika duka la dawa na kisha kuwauzia wagonjwa dawa hizo. Hili nalo lipo hapa Usagara na ni lazima tuwaambie, na mganga mkuu wa wilaya, diwani, fuatilieni. Tukijiridhisha hatua za kufaa zichukuliwe dhidi ya watu wanaofanya hivyo, maana wanaichafua serikali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo mimi ninayafahamu kupitia vyanzo vyangu mwenyewe, na nimekuja hapa kuwapongezeni kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia nimeridhika pia na usafi wa mazingira, lakini nataka dosari hizi ndogo ndogo ambazo nimezieleza hapa zidhibitiwe, kwa sababu ni kero ya wananchi, na ili kituo cha afya kiweze kuwa na mvuto, kikubalike na kipendwe na wananchi, ni lazima kauli njema, kauli nzuri za watumishi wa sekta ya afya ziweze kutolewa kwa wagonjwa. Ndio anaanza nini process, just 5 minutes mtu anaelekezwa, wale ambao si wagonjwa wako serious. Kwa sababu watu wengi hawa ukiwauliza bima ya afya hapa hawaelewi chochote. Kwa hiyo au baada ya matibabu anaweza pia akaelimishwa kuhusu bima ya afya. Ni lazima hata basi kumpa tu reading reference fulani, kikaratasi kinachoonyesha bima ya afya ni kitu gani. Wengi hapa wamesoma. Si umesoma mama? Umesoma hadi darasa la ngapi? Si la saba, anajua kusoma. Kwa hiyo akitoka hapa anatoka na kikaratasi chake akasome mwongozo wa bima ya nini? Ya afya.